Hapa, yeah, this there is okay.
Katika kupanga mikakati ya kuimarisha azma yake ya urais, kinara wa ODM Raila Odinga leo amekutana na wabunge wa eneo la Mlima Kenya jijini Nairobi.
We were very happy and delighted to host for breakfast the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga, who we believe is on his way to becoming the fifth president of this country.
Wabunge hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya wamesema wanaandaa mbinu za kufanikisha kampeni za Raila katika eneo la Mlima Kenya.
We've also committed ourselves to expand now from wider parliament in working together on joint parliamentary sittings between Jubilee and ODM as we continue supporting the work of His Excellency the President in Parliament and outside Parliament.
Wameahidi kumwongoza Raila Odinga katika safari ndefu ya kuukwea mlima.
And I also came to try to find from them some information about how to climb the mountain. They've shown me different routes to be followed until you reach the Lenana Peak. And we have agreed with them that we are all on this march together.
Yeye amesema anataka mwelekezi wa kumpandisha mlima. Kuna wamepanda mlima watateleza, kwa sababu mlima ule ni mlima mkubwa sana.
Hata hivyo, wamemsuta naibu rais kwa mbinu zake za kutafuta uungwaji mkono zisizowatambua viongozi wa eneo la mlima.
We also have liked the approach of Baba coming to talk to us, humbling himself, because we are tired of people chest thumping and looking for our support by force.
Rais Uhuru Kenyatta jana katika ziara yake Kibra pamoja na kinara wa ODM aliashiria kumpendekeza Raila kuchukua nafasi ya urais pindi atakapostaafu mwakani. Wakfu wa Mlima Kenya pia ulionekana kumkubali waziri mkuu huyo wa zamani kuchukua hatamu za uongozi katika mkutano uliokuwa Jumanne wiki hii. Giverson Maina, K24, Nairobi.